Hapa kama tunavyofahamu kwa mujibu wa ratiba, basi ni sote tunafahamu baina ya leo ni tarehe 4 na kesho tarehe 5 tutakuwa zile hatua za makundi tumemaliza, na baada ya hapo sasa tutakuwa tunakwenda katika hatua za mtoano, ambapo kwa mwaka huu tutakuwa na hatua tukianza na robo fainali, nusu fainali na baadaye fainali na kumpata bingwa wa Kombe la Mapinduzi kwa mwaka huu wa msimu wa 2023-24. Jambo kubwa kabisa, ndugu waandishi wa habari, lakini pia wapenzi wa michezo pamoja na wananchi kwa ujumla, tulikuwa tuna taarifa mbili muhimu. Moja ni kuwa hapo mapema wakati tukitangaza, tukizindua kombe kuhusiana na shughuli ya Kombe la Mapinduzi, tulizungumzia kuwa tungekuwa na mechi moja ya nusu fainali ambayo ingechezwa Pemba, lakini kwa bahati mbaya sana mechi hiyo ya Pemba haitakuwepo. Tunasikitika kwa hilo, lakini lisiobudi hutendwa na ni vyema kuzungumza ule kweli halisi. Kwa hiyo tunasikitika kwa hilo, na kwa niaba ya kamati, kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, basi tunaomba radhi kwa hilo, na tunaomba radhi sana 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 wapenzi wa football, lakini pia na wapenzi wa michezo kwa upande wa Pemba na Tanzania kwa ujumla, kuwa hilo jambo halitowezekana. Kwa hivyo kwa mnasaba huo, mechi ambayo ilikuwa ichezwe tarehe hiyo, tarehe 9, ilipangwa mechi ingechezwa jioni katika kiwanja chetu cha Gombani Pemba, sorry, tarehe 10. Kwa hivyo sasa mechi ile haitochezwa tena huko, na baada yake itakuja itachezwa hapa hapa katika kiwanja chetu cha Amani. Kwa hivyo mechi ile ambayo ilikuwa ichezwe jioni sasa itachezwa usiku. Kwa hiyo nusu fainali zote mbili zitachezwa Amani Stadium na zitakwenda kwa siku mbili tofauti, kwa maana ya kuwa moja itachezwa usiku wa tarehe 10 na ile nyingine tunaanza moja ya tarehe 9 na baadaye tunakwenda tarehe 10, na zitakuwa mechi zote mbili hizo zitachezwa saa 2:15. Kwa hiyo tunawaomba wapenzi wa football na wapenzi wetu wote waanze kujipanga na kufahamu hivyo kuwa basi usiku wa tarehe 9 na usiku wa tarehe 10 tuweko hapa kuona nusu fainali zetu hizo, na baadaye kujua nani atakwenda kucheza ile final ambayo itachezwa tarehe 13. Jambo jingine ambalo pia ni dogo tu, kulikuwa tu tunaomba tueleze kuwa kutokana pia na mabadiliko ya kiratiba, basi kulikuwa kuna mchezo nambari 19 wa robo fainali na mchezo 20 wa robo fainali pia, ambapo mmoja ulikuwa hapa kidogo, kutokana na hali ilivyo, basi kutakuwa kuna kubadilika. Ile ambayo ilikuwa ichezwe jioni sasa itachezwa usiku, na ile usiku itachezwa jioni. Kwa hiyo hizo ndio taarifa muhimu sana ambazo tumekuwa tunaomba tuzitoe. Lakini jambo jingine ni kueleza tu kuwa mpaka sasa hivi tunapenda kwa niaba ya kamati hii, lakini pia kwa niaba ya Shirikisho la Futiboli Zanzibar na Tanzania, lakini pia kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, tutoe shukurani za dhati kwenu nyinyi waandishi wa habari, shukurani za dhati kabisa kwa wapenzi wa football kwa jinsi gani ambavyo wamekuwa wakisupport mashindano haya na kazi nzuri ambayo imekuwa ikifanywa. Lakini pia shukurani zetu kwa vilabu vyetu vyote ambavyo tumevialika kuja kushiriki katika mashindano haya. Kwa kweli mpaka sasa hivi hatukupata changamoto yoyote kubwa. Tunashukuru sana viongozi, wachezaji na wale wote ambao wamekuwa wameambatana na timu hizi, lakini na wapenzi wao pia wameleta hamasa kubwa, mpira unaonekana, hali imekuwa nzuri. Lakini pia basi tutoe shukrani pia, tusisahau kuna watu wanaitwa unsung heroes, kwa maana ya kuwa tunao mashujaa ambao watu wengi wanakuwa hawazungumzi sana, wanazungumzwa tu pale wanapoharibu. Waamuzi wetu pia.
Tunafahamu kuwa wamejitahidi sana, wamefanya kazi nzuri sana mpaka hapa tulipofika, na basi tunapenda kuchukua nafasi hii kuomba kuwa hilo jambo liendelee na waendeleze kufanya vile vizuri, na pale ambapo pamekuwa na matatizo au makosa hapa na pale, tunaamini alikuwa ni ya kibinadamu zaidi, lakini lengo letu ni kuona kuwa hadhi ya mashindano hayo inakuwa ikikua na ikiendelea vizuri zaidi, na pia kuona kuwa inavutia timu nyingi zaidi. Kwa kweli tunapenda kutoa shukurani kuwa tumekuwa tukipata maombi kwa timu nyingi sasa kuona kuwa zingependa kuona kuwa ni sehemu ya mashindano hayo. Kwa hiyo hii sisi wa kamati inatupa moyo sana kuona kuwa basi imekuwa ni moja kati ya mashindano makubwa. Sasa mashindano yameongezeka hadhi, mashindano yamekuwa. Kwa hivyo shukurani hiyo tunaomba tuipeleke kwenu. Asante.